Okay, mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, mimi naitwa Dize Queen. Kama kawaida yetu tuko kwa ajili ya kukupa vitu vizuri sana. Najua inawezekana kuna wengi tumepata maoni yenu mkitaka kujua ni nani atafuata, mkitaka kumuona mtu fulani. Finally leo nimekuletea Issa. Najua wengi mnamjua huyu, anatokea kwenye familia ya kelele kelele sana na yeye mwenyewe ni mtu wa kelele kelele sana. Issa, salimia Tanzania kwanza.
Kama ilivyo ada ni kwamba wananitambua kwa jina la Issa, lakini mimi na majina yasiyopungua matatu. Na jina la kusainia hela ambayo ndo Emmanuel, na jina la kazi ambalo ni Malon. Ni jepesi sana kuita hasa kwa ndugu zangu hawa naofanya nao kazi. Na jina ambalo pia limenipa nafasi nzuri ni jina la Issa ambalo nalitumia kwenye Uhuru. Ya, nawapenda sana, endeleeni kufuatilia Uhuru.
Okay. Huyo ni Issa. Tunaomba tujue safari yako ya maisha ya movies kwa uchache kidogo, ulipotokea mpaka ulipofika Uhuru. Yaani mpaka ulipofika kwenye tamthilia ya Uhuru.
Safari yangu mimi ni ndefu kidogo kwa sababu mimi nimeanzia sanaa kanisani. Na mara ya kwanza kabisa kuanza sanaa hii nilikuwa naigiza maigizo ya Yesu, kama maigizo ya Pasaka na Krismasi. Na nilikuwa ni mtu mwenye juhudi sana hasa katika mazoezi, na mwisho wa siku nikajikuta tu kwamba ni mtu ambaye nina hisia za karibu. Kwa hiyo na ilipofikia wakati nikajikuta mwalimu akaniambia una kitu fulani, sababu hata kwenye hisia sikulia nini naona uko vizuri kuliko wengine. Naomba nikuunganishe na kundi la sanaa ambalo unaweza ukaendelea nalo kwa ajili ya kuendeleza kipaji chako. Na ndipo hapo hapo nikaunganishwa na kundi la mdada mmoja alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya mazoezi kipindi kinaitwa Kidedea Chemchem, kipindi hicho kinajengua. Nikafanya usaili mara ya kwanza wakanikubali, nikajiunga katika mchezo unaitwa Kitimtim. Nikawa mwanafunzi sababu nilikuwa bado nasoma. Then baadaye nikaja nikapata nafasi pia kwenye tamthilia movie nyingine ambayo anacheza brother wangu Fike, inaitwa Power of God. Nikawa naendelea kusurvive hivyo, lakini mwisho wa siku maisha yakasio maisha. Baba alinihitaji kurudi Babati, nikaenda nikasoma, na niliporudi huku nikaanzisha group ambalo lilikuwa linaitwa KOT. Tukafanya mazoezi. Of course nilifanya kazi ya kujitolea miaka 3, sina ninacholipwa na wala sikuwa nataka kuajiriwa na kazi nyingine yoyote. Na ndivyo ambapo tunasema nilifanya kuibua vipaji mbalimbali kama mwalimu, ambapo ukicheki kwenye Uhuru kuna mtu anaitwa Chiku, ni kichwa changu mwenyewe. Kuna mama yake Farida ambaye Jasmine ambaye ni kichwa changu mwenyewe, na wengine wengi ambao tunafanya nafasi ya kuwa train wakiwa pale pale location. Kwa hiyo pia imenipa nafasi, na ndipo ambapo bosi wangu Nileshi aliponiita kucheza kwenye tamthilia ya Kivuli, aliona huyu kijana na kitu. Kwa hata siku nilimwambia bwana, nahitaji kuendeleza hii tasnia vizuri, kwa maana kwamba nipate anipe nafasi, na akanipa nafasi. Na uweze amini, mara ya kwanza nilitupiwa kijiji kimoja kinaitwa Kinole, ndo kazi ya kwanza ya kupewa na bosi wangu Nileshi, na hiyo kazi ilikuwa inaitwa Duty. Nafikiri imefanya vizuri sana hata Star Times. Nilikaa kule kwa shida na raha, na naambia nilikaa siku 7 kwa shati moja nguo moja bila kujali nini ambacho kinaendelea. Na ni kijiji ambacho of course wengine waliogopa kwa sababu kulikuwa na mazingira ya uchawi, lakini wewe amini nilitembea karibu vitongoji vyote na wenyekiti wote kila sehemu, na mpaka namaliza kazi yao kwa kile kijiji na kazi ya ofisi, ina maana walinibeba na kuinua juu juu, kwa sababu nafikiri pia ni nafasi ambayo nimepewa kuishi vizuri na jamii yoyote ila bila kuhofia. Na pia nafikiri kumcha Mungu napo pengine kunakuwa kunanisaidia. Sina hofu sana ya fikra za watu wengine wanazofikiria, ila na juhudi tu katika kufanya kazi. Mpaka leo niko Pilipili, na kazi yangu ya kwanza kuifanya vizuri kabisa ni Uhuru, nikiwa kama production manager, nikiwa kama casting na nikiwa kama msanii ambaye leo mnanitambua kama Issa.
Okay, ameyamaliza yote tuliokuwa tunataka kuyaongea na mimi ndio kitu ambacho ninakipenda hicho, amejimaliza Bwana Issa. Lakini surprisingly enough tumekuta bwana anaitwa Emmanuel.
Na tunajua ukisema Emmanuel kwenye vitabu vya dini tunajua nini inamaanisha. Sawa, turudi kwenye kazi yako ya sanaa. Toka ulikotoka mpaka sasa najua ni safari ndefu sana, lakini umeachieve nini? Nini ambacho umekipata as faida? Ni nini ambacho umekipata wewe kwenye sanaa mpaka sasa hivi unasema jamani, I'm proud to be Issa Emmanuel?
Kikweli sanaa bado naidai na hakuna kikubwa sana nilichokipata, lakini wanasema kile kidogo ulichokipata ni sehemu ya kuanzisha kupata kikubwa ambacho nakiwaza. So kwanza imenipa network ya kufanya kazi na watu mbalimbali, na maana Emedi ataniita bosi, nani ataniita bosi, kwa sababu kwanza na produce au tunasema nasimamia au tunasema naongoza tamthilia Mpendwa kwa Tanzania, na naongoza pia watu wake ambao unaona wana perform kwa kule ndani kama wasanii na crew na vitu vingine vyote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya respect ambayo mimi nasema kwanza imenipa. Kwa hata wao utambuzi wa kunitambua, wamenitambua ni tofauti na ambavyo ningekutana na Emedi sehemu nyingine. Lakini sababu wamenikuta kwenye mazingira ya kazi na uzuri nikaheshimu nafasi walizonazo na wakaheshimu nafasi waliokuwa nayo, kwa hiyo pia imenipa heshima. Nafikiri hata next time nikisema nataka kufanya kitu fulani chochote na Emedi, nafikiri atanipokea kama alivyo alivyonikuta.
Guys, he's a production manager. Can you believe that? Bonge moja la cheo sikutegemea jamani. Huyu ndo production manager wa Uhuru, right?
Yeah.
Bwana Issa, tumeongelea achievement lakini plani zako ni nini? Najua kuna safari ndefu sana ambayo unaitazama wewe. Plani zako haswa ni nini?
Plani ni nyingi kwa sababu plani ya kila mtu ni kufikia target fulani ambazo ameweka kwenye maisha. Ikiwa mimi natamani sana, tunasema Tanzania inijue, dunia inijue, lakini isinijue kwa jambo lingine lolote, bali ni kwa juhudi ambazo na nafasi ya kazi ambazo nafanya kila siku. Sasa kesho nahitaji kuwa ni mwigizaji mzuri mkubwa, na nashukuru kampuni yangu ya Pilipili ninayofanya nayo kazi, kwanza imenipa nafasi nzuri ya kujifunza mambo mengi. Mimi sasa hivi ukiniuliza, najua vitu vinavyohusiana na nchi yangu na nchi ambavyo zinafanya tasnia kama hivi. Kwa hiyo nimekuta tayari nilitakiwa nifikie target fulani, lakini nilikuta nimeongezewa target ambayo tunasema kesho na kesho kutwa ukinikuta ninaendesha project fulani, hiyo basi moja kwa moja darasa nilimetoka Pilipili.
Asante, kuna mengi sana ambayo tulitaka kujua kutoka kwake na tumeyajua guys. Naomba niulize silly question kwa sababu sina maswali mengi sana ya kumuuliza huyu kijana. Silly question ni maswali ya kizushi ambayo unaweza ukanijibu au usinijibu pia. Miongoni mwa la kwanza ili, miongoni mwa characters wote ambao unafanya nao kazi, ni yupi haswa au ni kina nani haswa ambao ukifanya nao of course najua utasema kila mtu na feel ninachofanya naye najisikia raha na nini, lakini kuna mmoja ambaye unaweza ukakata nyumbani ukafikiria ukajikuta unacheka tu sasa, yani ila huyo jamaa mpaka unamisi kuja kazini yani.
Karakta ambazo nazipenda hata kuwepo location wakati mwingine, sababu naongeza unit mbili kwanza. Huyu anaitwa Bwana Sefu. Of course wakati mwingine huwezi kuacha kucheka location, huwezi kuacha surprise ambazo anazitoa. Wakati mwingine hazipo kwenye script, lakini ni kwa sababu anajua anachokifanya huwa anafanya. Na mwingine bwana wangu Majaliwa hapa, baba yangu nafanya naye kazi, lakini bwana huyu ananipa mimi challenge kubwa sana, kwa sababu kwanza limtokalo anajua mwenyewe moyoni na huwa halitabiriki. Kwa hiyo yani yote unajikuta nikienda kupanga leo kucheza, unakuta mwisho wa siku ni kwenye baadhi ya clip ambayo kama mlisha kuiona nilivaa tu kilemba changu mwenyewe, lakini mwisho wa siku akaniingizia tu point, bwana mbona umevaa kilemba cha dada? Najiuliza najibu nini? Nikamwambia basi kwa sababu na mimi sanaa imelala, ikabidi nizuge tu jambo lingine kwamba nimeamua kujidesign na hiyo, unaonaje mzee, nimependeza mara basi matani, mwisho wa siku tunatengeneza kitu kinakuwa kizuri na kinapendwa. Kwa hiyo mimi nampenda sana Salum na wengine ambao nasema nafanya nao kazi kwa maana ya wasanii, kila mtu ana vitu vyake. Najua kama story leo hii itamtaji anakuwa mtu fulani sana, kesho huyu atabadilika, kesho. Kwa kila mtu ananufaisha kwa siku ambavyo sini imemkuta na mazingira aliokuwa nayo.
Okay. Hili ilikuwa ni silly question, lakini ya pili, umewahi kuwish kurudi tena kufanya movie ya Yesu? Yani uko hivi mkubwa afu ufanye tena movie ya Yesu?
Kiukweli sikuwahi kufikiri. Kwanza niseme ni dunia imeniadaa.
Mambo yamekuwa ni mengi sana. Vijana wao wananiombaga bana, kaka, naomba hata uje usimamie, utupe maelekezo, utupe motisha vijana wenzako ambao tunasema kipindi hiki niko mimi nakuwa walikuwa wadogo zaidi. Kwa hiyo napata kitu nafasi, lakini sasa muda wa kuhudhuria na kufanya kitu kama hicho tu ndio umekuwa tu mdogo. Lakini amada nikipata nafasi na ikawezekana, basi sio mbaya, kuigiza ni kupo tu kwenye maisha.
Sawa bwana, najua ni mengi tungeweza kumuuliza, lakini tumwache apumzike kwa sababu hata sasa hivi naongea naye kuna kazi ndani inaendelea, so inabidi arudi ndani. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa Instagram kaandika tu Marlon Emmanuel, jina simple tu, unanipata kama nilivyo. Facebook vile vile, sijaweka sema Ashma nini maana, yani ni simple tu, ukiandika tu inakuja kama nilivyo.
Asante mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, nilikuwa na Mr. Issa hapa, lakini jina lake kabisa ni Emmanuel. Mimi napendaga kuitaga Manuel, kwenye Emmanuel naitaga Manuel. Sawa, ametujuza vingi sana ambavyo tulipaswa kujua na kuna vingine tulikuwa tuvijui kama ile swala la yeye kuigiza Yesu kutoka kwenye kanisa mpaka kuja kidunia dunia. Yeah, it's very good step, I mean step na ni ndefu sana. As I told you kwamba mimi ni DZ Queen and this is TZ Time Online TV. Subscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. Weka comment, like, tell us everything unachokijua na unachokipenda kutoka kwetu. We are.